Mimi naitwa Venance Mwamoto, nilikuwa mbunge wa Kilolo kwa muda mrefu.
Ni swala la usagaji, ushoga. Ukipita huku usagaji, ushoga, ukipita kwenye viongozi wa dini wanazungumzia hilo hilo swala. Na imani nawe pia umeshasikia hayo mambo. Una lipi la kuiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa kwenye swala hili?
Kwanza mimi niseme jambo hili sio geni. Ni jambo ambalo liko kwenye vitabu vyote vitakatifu. Lilianza muda mrefu. Na jambo hili linatakiwa lipigwe hamasa sana kwenye familia, kwa sababu hawa watu wako kwenye family. Kwa hiyo lizungumzwe zaidi kwenye family kuliko sasa ambavyo sisi tunafikiria labda serikali itasema. Serikali ndio sisi wenyewe. Wewe na mimi ndio serikali. Tunatakiwa tukae chini tuone tunafanyaje, kwa sababu hao watu wako kwenye familia. Lakini kikubwa ambacho mimi naona hakizungumzwi, ambacho sijasikia hata mbunge mmoja amezungumza, ni kwamba mashoga kuna watu ambao wanawafanya hawazungumzwi. Yaani sawa sawa kama unataka kufuta ombaomba. Moja ya kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha wale wanaotoa, wanaowapa ombaomba hawatoi. Ombaomba watakimbia wenyewe. Lakini hao mashoga sio wanakuwa mashoga kwa mashoga. Mashoga kuna mtu mwingine ambaye anawafanya. Sasa tungewatafuta wale wanaowafanya, tupambane nao wale, lakini hawazungumzi, wanazungumza wale washoga. Sababu mtu akishakuwa shoga anakuwa amekuwa ameathirika kisaikolojia. Umeelewa? Ni mgonjwa yule. Kwa hiyo wale watu wazima wanaoshughulika na hawa ndio ambao tunatakiwa tupambane nao. Ni sawa tu na vita madawa ya kulevya. Huwezi kupambana na wanaovuta, unapambana na wanaoleta, wanaoingiza nchini. Na ndio maana serikali ya Tanzania iliweza kufanya vizuri kwamba wakati ule walipambana na wale watu waliokuwa wanaleta madawa ya kulevya toka nje, sio wanaovuta. Kwa hiyo hata wa mashoga tunapambana nao, lakini hawataisha. Tupambane na wale wanaowatumia, kwa sababu wanafahamika. Tukishapambana nao vita itakuwa nyepesi sana. Wewe na mimi tunawajua, na mwingine tuwataje au tushughulike nao. Zile adhabu ambazo zinazungumzwa kuhusu mashoga kwamba wanyongwe, wauawe, wafungwe, ndio wanatakiwa wapewe wale wanaowala wale, kwa sababu wenyewe hawawezi kulana wenyewe kwa wenyewe wale.
Wale wanaowala.
Shoga kwa shoga anaweza kulana? Ulisikia wapi? Yule anayekula yule ndio anatakiwa ashughulikie. Wewe na mimi na wewe unayoniangalia tunawajua hao. Tusiwafichie siri. Wengine ni watu wakubwa na kazi zao ni matajiri. Hao ndio tupambane nao.
Na upande labda wa wasagaji.
Wasagaji pia same same, kesi ni sawa sawa hizi. Kwamba wao wasagaji kuna mtu ambaye anawasaga. Yule ndio anatakiwa akamatwe, hawezi kujisaga mwenyewe. Ndio tupambane nao wale, na wanafahamika. Mimi niko tayari kujitoa mhanga kuisaidia serikali hii, kwa sababu kizazi kinachokuja.
Kuna ambao unawafahamu.
Fikiria kama angekuwa mwanao ungefanyaje? Fikiria kama angekuwa mwanao anasagwa au anashughulikiwa, ungejisikiaje? Wewe mtangazaji ambaye unanihoji unawajua, wewe unayoangalia unawajua, na mimi nawajua. Ndio maana nimesema hili jambo turudishe kwenye familia. Tunafahamiana kwenye familia zetu, ni la kifamilia zaidi.